Clatous Chota Chama. Chama ameweka pasi nzuri kwa Pacome. Hadithi mbaya ilijadiliwa katika utambulisho, lakini namna inaendelea, utamu unazidi kuonekana.
Kuangalia nani wa kusajili, kuna mapengo ambayo yako wazi kabisa. Kwa hiyo naamini kabisa uongozi unalijua hilo, unafahamu hivyo, tuenda kuyafanyia kazi ili kutengeneza timu kuhakikisha kwamba
Pacome Peodoh Zouzoua wanaondoka hivyo Yanga, wapi wataishia safari yao? Stefan Ki Aziz, Duke Abuya ameipenyeza ile, imepenya. Pacome, Maxi Mpia Nzengeli anaingiza ile, Musonda! Shujaa wa Chipolopolo anaweka heshima Majaliwa Stadium, anawakumbusha Namungo wanachopambana nacho si size yao. Kennedy Musonda anawapa uongozi Young Africans. Nice pass kutoka kwa Maxi Mpia Nzengeli, ameitendea haki Kennedy Musonda. Alichokifanya bora Zambia, anakifanya bora Young Africans. Utamwambia nini? Anawapa uongozi Young Africans. Walisubiri muda mrefu kushuhudia bao likifungwa. Wako kwenye box Namungo atafanya nini? Ngoi Fabrice ameshindwa kupenya ile. Duke Abuya, pasi yake imefanikiwa kufika kwa Clatous Chota Chama. Chama ameweka pasi nzuri kwa Pacome. Hadithi mbaya ilijadiliwa katika utambulisho, lakini namna inaendelea, utamu unazidi kuonekana. Pacome Peodoh Zouzoua anawaacha na maswali yasiyo na majibu Namungo. Duke Abuya alipenyeza pasi ambayo ilikubali, ilimpata Chama Mwamba Lusaka, akafungua turbo. Pacome Peodoh Zouzoua, jicho lile la ufundi. Chama alimuona Pacome, alikuwa hana iana Pacome, lakini ulikuwa ni msalaba mzito kwa Beno David Kakolanya mbele ya ushahidi wa mabeki wawili wa Namungo wasiwe na la kufanya. Mafundi hawa wamepeana pasi za kiufundi na bao likafungwa kiufundi.
I think that we have a long season in front of us, but it was the right step in the right direction. I also have to give a lot of credit to the opponent. Very difficult team to play against, very compact. So every time when they defend, they play like 5-4-1. When they attack, they have 4. Then it's not easy to play against them. They also have a great coach there. And I also would like to say a big thank you to the supporters that came, of course, and also to my team. We know that, yes, it's 3 points, but we have to improve in many things. We have still to improve our fitness, what I said the last time. It's not easy, but slowly and slowly, I think we can get the team where we would like to, because it's not easy if you come, if you don't have the pre-season with the team, if you don't have anything. So you have to see a lot of things what you can improve, but slowly and slowly. But it's alhamdulillah, the right step in the right direction. And now we have to prepare ourselves for the next game. It's also a very important game, but it's a beautiful feeling, of course, if you win and get the 3 points. We have two very fantastic players, but we also have great human beings here in our team, because now when we see the last training also, Aziz, he tried to improve also the defensive work. He has to run back, he has to come back, and this is what he tried. I have to give a lot of credit to him. People, maybe they don't see this one. It takes time also that he get the fitness like all other ones.
Chama, he has a lot of quality, of course, but also the defending part, we have to improve also there. It's nice, great, but like I said, we have 25, 26 good players. We are a team. The guys that come in, they are not like substitute players, they are game-changing players. And when you see Chama came in, he played a nice pass, he has an assist.
He assisted.
So all in all, we are absolutely happy about the game changer players that came in. Beautiful. I hope it's not, because Job is a very fantastic player. Top how he played also today. Also Bakari, how he played, our captain. He is a very role model in our team. Beautiful. So we hope so that he is not injured, that he can play again. Inshallah, it will be fine. Okay, thank you.
Naam, ni kocha wa wananchi Young Africans nikizungumza naye mawili matatu kuhusiana na kile ambacho alikuwa akikizungumza hasa baada ya kupata alama tatu hii leo, na wamepata alama tatu baada ya kupata ushindi wa magoli 2-0. Hivyo nitazungumza pia na kocha kwa upande wa Namungo kwa maana ya Juma Mgunda, nisikie pia naye kutoka kwake imekuwaje leo amepoteza nyumbani kwa kichapo cha magoli 2-0, lakini pia ni wapi ambapo alizidiwa ama wapi ambapo Yanga walikuwa bora kuliko Namungo hii leo. Kocha, kwanza pole kwa kupoteza.
Asante, nashukuru.
Naam, wapi walikuwa bora zaidi Yanga pengine hii leo kiasi cha kuondoka na alama zote tatu mkiwa nyumbani?
Kwanza ni mpira, kwanza nikubali matokeo kwa sababu ni sehemu ya mpira. Si matokeo mazuri ya kufungwa, lakini matokeo ya mpira. Lakini mimi nitasema kitu kimoja tu. Quality of players may decide this game. Quality ya wachezaji wa wapinzani wetu ndio wameamua hii mechi. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine nawapongeza kwa hilo. Lakini yote kwa yote bado tunaendelea kutengeneza timu yetu na vitu ambavyo niliviona pamoja na kupoteza, kuna vitu ambavyo niliviona naenda kuviongezea ili kufanya vizuri zaidi. Ninaamini kabisa hapo siku za mbeleni timu itakaa vizuri. Lakini yote kwa yote, kwanza niwape pole wana Namungo. Tumepoteza mchezo wa leo, ilikuwa ni mechi muhimu kwetu, lakini tukubali ndio matokeo ya mpira. Tunaenda kujipanga kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mechi ijayo.
Mechi ya tatu mfululizo mnapoteza. Nini mipango kuhakikisha sasa mnafanya vyema kwenye mechi zinazofuata?
Kama nilivyokuambia ni kwamba pamoja na kupoteza kuna mambo mazuri ambayo yameonekana, lakini inabidi akafanyiwe kazi yawe mazuri kupata matokeo yaliyokuwa chanya. Kwa na vinginevyo kama ni mazuri alafu leta matokeo chanya, sidhani kama ni mazuri. Lakini mimi kama mwalimu, pamoja kwamba nikupokea timu katikati, lakini hakuna shida. Na hiyo ndio sehemu ya ualimu. Kwa hiyo siku zote hizi challenge tunabadilisha kuwa fursa. Kwa hiyo naamini kabisa tunakokwenda basi tutafanya vizuri kidogo. Kuna dirisha dogo liko mbele hapo, kuna vitu vya kuziba, ndio ukweli wenyewe. Tutaenda kuangalia nani wa kusajili, kuna mapengo ambayo yako wazi kabisa. Kwa hiyo naamini kabisa uongozi unalijua hilo, unafahamu hivyo. Tuenda kuyafanyia kazi ili kutengeneza timu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Kwa ufupi, pengine eneo gani ukiona kwenye kikosi chako nadhani dirisha dogo mnaweza mkalifanyia kazi kwa kiasi kikubwa?
Unajua siku zote wa Makonde wanasema likumbi na hauli. Mimi sio Makonde.
Maana yake nini?
Siri ya jandoni haitolewi. Kwa hiyo ninachokijua tutaenda kuifanyia kazi ili tupate majibu yaliyokuwa sahihi.
Asante sana mwalimu.
Shukrani sana.